Ulikuwa wapi wiki mzima? Mwangalie vizuri, muulize wiki mzima ulikuwa wapi? Alafu muulize ulinimisi. Alafu akisema umuulize kwa nini huku nitafuta? Kama ulinimiss kwa nini huku nitafuta? Haya, alafu umuulize na kwa sababu umenimiss na kutoka ukuje hapa hujanihug, shida yako inakuwa gani? Muulize shida yako inakuwa gani? Amen. Are you standing near a happy neighbor? Give them a high five. Na umwambie ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna amani.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana chema.
sitakosa kitu Ndani ya nyumba ya Bwana kuna raha.
Ndani ya nyumba ya Bwana kuna vyote. Ndani ya nyumba ya Bwana sitakosa kitu chema.
Amen.
Amen.
Sasa mwangalie umwambie kuanzia saa hii,
Kuanzia saa hii,
furaha ya Bwana na ikujae,
furaha ya Bwana na ikujae,
amani ya Mungu na ikujae.
Amani ya Mungu na ikujae.
Haya, fanya mkono hivi, mwambie, mwangalie, mwambie ninakutabiria hivi, utagonjeka. Haya, mwambie hiyo ni ya kwanza. Mwambie ya pili, hautamalizia katika aibu.
Ya pili, Hautamalizia katika aibu.
Mwambie kwa hivyo utabarikiwa.
Kwa hivyo utabarikiwa.
Mwambie namba tatu, najua mnasumbuana na pesa.
Namba tatu, Najua
mnasumbuana na pesa.
Mwambie kuanzia leo,
Kuanzia leo,
Mungu atafanya mambo yawe rahisi
Mungu atafanya mambo yawe katika maisha yako, na hii mikono yako
katika maisha yako, na hii mikono yako itahesabu nyingi, itaweka nyingi na zitakusaidia.
Na zitakusaidia.
Haya, mwambie namba 4.
Number 4.
Namba 4. Haya, tuko namba 4.
Yes.
Haya, muulize umeolewa ama umeoa?
Karo.
Akikwambia hapana, mwambie Mungu akupatie. Akisema ameoa, mwambie amani ya Bwana iwe na familia yako na familia yako isikose. Alafu mwambie na mwaka huu ukiisha,
Kisha
Mungu aseto familia yako mahali pake.
Mungu aseto familia yako mahali.
Haya, mwambie namba 5.
Namba tano.
Tano.
Mwambie namba 5.
Namba 5.
Hii uniambie unataka nini nikuombee. Haya, akwambie. Hiyo amesema, mwambie pokea katika jina la Yesu. Alafu tushangilie Yesu kwa sababu itafanyika. Amen.
Amen.
Mwambie it shall be done in your life.
In your life.
Mwambie name it, claim it, take it.
Name it. Claim it. Take it. Hallelujah.
Amen.
Amen. Haya, hiyo ingine ya mwisho ni nataka kuwafunza. Ambia mwenzako, jaribu sana kuishi maisha ambayo wewe hautaonekana kama wazimu.
Ambayo wewe hautaonekana.
Ni ukweli. Siku moja profesa mwingine, profesa ni mtu amesoma ama hajasoma. Profesa mwingine alikuwa anaendesha gari yake. Wakati aliendesha gari yake, mguu ya nyuma ikapoteza bolt zote, nuts zote, na mguu ikachomoka. Alikuwa mahali mbali, ange access pale kwa mzee Tosha anunue zingine. Sasa wakati aliona gari imeng'oka mguu na ni profesa, akaketi chini akastuka sana. Mwenda wazimu akata huko kama amebeba makaratasi. Akakuja akamkuta, akamwambia profesa, ni unalia? Profesa akamwambia huku ni mbali na nyumbani mbali, na gari yangu imetoka bolt. Ule wazimu akacheka sana. Akamwambia, na kwani wewe ni wazimu? Unaona, ndio sitaki ukae maisha utaonekana kama wewe ni nini. Akamuuliza, kwani wewe ni wazimu? Profesa akamwambia, wewe wazimu, niachishe ujinga, mimi ni profesa, nimesoma sana. Wazimu akacheka akamwambia, wewe ni wazimu sana sana wewe. Wewe ni wazimu. Profesa akamwambia, ukinitusi nini tutakosana. Akamwambia ni wazimu kwa sababu unaketi aje chini. Wazimu akachukua spana yake ya ule profesa, akazunguka kwa gari, akatoa bolt moja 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 kwa kila mguu. Akapata bolt ngapi? Tatu. Akakuja nazo akafunga mguu ya profesa. Akaambia profesa, sasa enda. Profesa akamwambia, na kweli mimi ni wazimu. Despite the hardships of the economy, in your circumstance, God shall give you a solution. I say God shall give you a solution.
Amen.
You will not sit down and look like a mad person.
Amen.
Before they come to call you a mad person, a solution will come first.
Yes. Amen.
Mungu akupatie suluhisho la kila kitu. Praise the name of the Lord. Mungu akupatie suluhisho ya haya. Mwalimu mwingine, kama wewe ni mwalimu hapa, mkono juu. Walimu wale wamesoma walimu, Mungu awapatie kazi na awashikanishe na kazi ya permanent katika jina la Yesu. Sasa mwalimu mwingine na yeye anasomeshanga huko Mathare kule kwa watu ambao wameruka kichwa. Sasa asubuhi moja akiingia, sitaki mkae kama wazimu, nataka mkae kama watu ambao wana mwelekeo. Na hakuna mtu katika hii JCM atafanana na shida yake. Hapana, mtang'ara, mtaoga, mtanona, mtatajirika kwa sababu kunaye Mungu mbinguni. Sasa huyo mwalimu wakati aliingia Mathare, ninampatia hitu tu story ndio nikiwaitishia sadaka mfurahi. Huyo mwalimu akafika asubuhi kitu saa 2 Mathare. Wazimu mmoja akachomoka na kisu. Acha nikwambie, kwa uwanja yao ya mpira alizungusha mwalimu mara 8. Kiwanja yote mara 8, mwalimu akipiga nduru. Ikafika mahali mwalimu akaona sasa na mimi wacha nikufe. Niko tayari, mwili umechoka na nimehema sana, wacha tu anidunge na hakuna mtu wa kunisaidia. Wakati mwalimu alipiga magoti akainua mkono, wazimu akampatia kisu akamwambia, na wewe sasa ni kibishi. Sasa ni mara yako, ni kibise sasa. Sitaki mkae kama watu ambao wamechanganyikiwa. May you be spiritually alert. When the devil tries to attack you, may it be revealed to you. Whoever that is planning an evil plan against your life, may God reveal before they destroy you. And if there is a camp of enemies seated discussing about your destruction, may that camp be confused In the name of Jesus. Hiyo mkutano she katika jina la Yesu. Kama kuna sherehe inaandaliwa na adui ili waketi chini wakule na wakunywe wakijadiliana vile utaisha, mvua inyeshe, mchele yao ijae maji, vumbi ikuje ijae kwa kuku zao, soda zao zote zikuwe flat, baruni zao zote zitobolewe, hiyo sherehe ivurugike katika jina la Yesu. No one shall eat or drink in celebration of your pain. Hallelujah. Kama unaamini, shangilia Yesu vizuri. Amen. Amen. It is our giving time. Hallelujah. It is our giving time. Can you tell your neighbor, it is our giving time? Angalia mwenzako mwambie, the reason into why I give is because I know why do we. Angalia jirani yako mwambie kitu moja, why do we give? Akwambie. Why do we? In this church we don't only give. We understand the reason into why. Number one, why do we give? Because we are blessed. Number two, giving is contagious. Number three, to secure what is left for us. Number four, to attract the attention of the giver, who is God. Number five, to restore hope to the hopeless. Amen. Number six, to provoke a miracle in our lives through giving. Ukiona mtu amesimama hivi, huyo ni mtu hata alirudia kunyonya. Anaweza rudia chochote. Amen. That is the reason into why we give, and we give cheerfully. Amen. M-Pesa paybill number iko pale 625 625, account JCM 23. Our M-Pesa number for Diaspora Church 0719 80 82 17. Nani amesema watu waketi? Tunaombeaga sadaka kama tumesimama. Ushawahi ona mtu akipanda mbegu kama ameketi? Uliona mtu mugunda akihanda atenekete? And we know that our giving, we plant on a fertile soil. Amen. No matter how little it is, it has qualified to be a seed. And as we give, tunapopeana, huwa tunasema ukienda pale kwa chondo ama M-Pesa yako, nena jambo. Don't just give, say something to your seed. Amen. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Tunapoenda kutoa sadaka zetu na fungu zetu za shukrani na kumi, tunaomba ya kwamba Mungu mikono yetu ikabarikiwa. Popote ambapo sisi hutoa matoleo yetu, kazini, shambani, kuajiriwa, tunaomba ya kwamba Mungu utatuneemesha. Tunajua ya kwamba sasa umefika wakati wa kurejesha watoto wetu shuleni kwa sababu ya kujitolea kwetu kazini mwako, na wewe Mungu utuangalie. Najua ya kwamba na nina imani ya kwamba kupitia kutoa kwetu, maombi ambayo tumeomba yamejibiwa. Matoleo ambayo tunatoa Mungu, tunatoa kwa sababu ya ibada na injili yako kuendelea. Tunaomba ya kwamba Mungu, tunapo na sisi guza mioyo, kubadilisha maisha kupitia kutoa kwetu, tunaomba ya kwamba tukaneemeshwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, sema amen. Let us all give and give, give cheerfully. Nĩndutĩtwo kũndũ
Ihoya rĩakwa Ngai akaigua, ndagwetereire ngirĩrĩirie, ngĩnduta irima-inĩ rĩa mũhũro.
Nĩndutĩtwo kũndũ kũraya.
Nĩ Mwathani ihoya rĩakwa Ngai akaigua, ndagwetereire ũngirĩrĩirie, ngĩnduta irima-inĩ rĩa mũhũro.
Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa ma.
Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie,
Ũthingu wakwa ti mũiganu.
Ti mũiganu nĩndĩhokaga hinya wake, na ngerirĩria ũtugi wake, tondũ arathimaga ũrĩa kwenda.
Ũthingu wakwa ti mũiganu.
Ti mũiganu nĩndĩhokaga hinya wake, na ngerirĩria ũtugi wake, tondũ arathimaga ũrĩa kwenda.
Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa
Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri ũyũ nginya ũngĩ. Hau nĩ niĩ nĩ Mwathani.
Ĩrĩa njoete igũrũ rĩa
Ihiga igũrũ gekĩra kanua gakwa rwĩmbo, rwĩmbo rwerũ ndĩmũinagĩre, kĩgoco gĩkĩ kĩnene ũũ.
Anjoete igũrũ rĩa ihiga.
Ihiga igũrũ gekĩra kanua gakwa rwĩmbo, rwĩmbo rwerũ ndĩmũinagĩre, kĩgoco gĩkĩ kĩnene ũũ.
Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba.
Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ. Hau ndĩtinie nĩ Mwathani.
Tithers, tithers and thanksgivers. Nĩndutĩtwo kũndũ kũraya.
Nĩ Mwathani.
Ihoya rĩakwa Ngai akaigua.
Na gwetereire ũkirĩrĩirie, kĩndute irima-inĩ rĩa mũro.
Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba.
Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ. Hau ndĩtinie nĩ Mwathani.
Anjoete igũrũ rĩa ihiga.
Ihiga igũrũ gekĩra kanua gakwa rwĩmbo, rwĩmbo rwerũ ndĩmũinagĩre, kĩgoco gĩkĩ kĩnene ũũ.
Gĩkĩ kĩgoco nĩ kĩa Baba.
Haleluya, nĩ tondũ nĩanyambararĩtie kuma riri-inĩ ũyũ nginya ũngĩ. Hau ndĩtinie nĩ Mwathani.
Leo asubuhi, na ndio naona kila mtu akisema kuhusu ibada ya asubuhi. Mungu alituongelesha kwa njia kubwa sana, akasema ya kwamba on this mountain, that is where I will establish my people. This is my prayer. May God establish you. And I hear an amen. In your business, may you be established. In your farming, may you be established. In your employment, may you be promoted. May you be established. When God establishes somebody, nothing can shake off the foundation of God. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwenyenyia mũthingi wa kĩrĩa kĩhande nĩ Ngai. When Jesus was speaking to Peter, he told Peter that on this rock, he did not say soil, he did not say sand. He said, on this rock, I shall build a church. Because Jesus knew on the rock, nothing can shake something planted on a rock. And now the Bible says that our rock is not like their rock. May God put you on a solid foundation that cannot shake your life. You will never close your shops down in Jesus' name. The Bible says that David said, since I was a child and now I am a big man, I have never seen God. I have never seen God leaving a righteous man. Neither his children beg for food or for bread. Your children will never beg for a bread. God will give you plenty. God shall give you abundance. It will not end in shame. And the final prayer today, may God bring to an end everything that troubles your life. Father, in the name of Jesus Christ, thank you because you have blessed these people. You have honored them with a place to call my business, my shop, my place of employment, my farm. And now they have come farther with a seed of thanksgiving. Others are remembering and honoring tithing. As they do so, Jesus Christ, bring to an end everything that troubles their lives. Sickness is not their portion. Premature death is not their portion. Shame and rejection is not their portion. Their portion is grace and favor. May you favor them. May you honor them. May you crown them with grace. Grace that attracts God and men in the name of Jesus. May you allow destiny handlers come into their life. May you allow destiny connectors come and hold their hands in the name of Jesus Christ. Devil has no space in their blessings. They are ordained for greatness. They are ordained for favor in the name of Jesus Christ. Ninawaombea ya kwamba wanapoingia kazini, mahali kila mtu hufanya, neema yako inaingia kwanza, kibali chako kinaingia mbele katika jina la Yesu Kristo. Wabariki na wabarikie familia zao in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. May God bless you. Baba, nĩngwendete, nĩngũigua mũgambo.